Kwenye ile scene niliona jini. Ina maana kitu ambacho niliogopa, japokuwa nilikuwa script na nitaka niwe jasiri, lakini kwenye moyo wangu wenyewe nilikuwa naogopa.
Habari za muda huu mpenzi mtizamaji wa sinema zetu Singida ndani ya Singidani Movie Star. Leo tuko na moja ya msanii ambaye ameshiriki kwenye filamu yetu bora ya Bad House iliyoko ndani ya Singidani Movie Star. Tutakwenda kuongea naye mawili matatu kuhusiana na changamoto ambazo amepitia kama character aliyehusika kucheza filamu hii. Mambo vipi?
Sepopo.
Filamu ya Bad House wewe umeshiriki kama nani?
Mimi kwenye filamu ya Bad House nimeshiriki kama shemeji au mume
Mume wa nani?
wa nani, Violet.
Jina la kisanii hasa unatumia jina gani?
Jina la kisanii natumia Nguvumali.
Ndo jina la kisanii au ndo jina lako ulilopewa na wazazi wako?
Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Salum Nguvumali. Kwa hiyo Nguvumali ni jina la babu yangu.
Okay, ndo umeamua ulitumia kwenye sanaa.
Yeah.
Okay, tuendelee. Filamu ya Bad House tumeona umefanya vizuri sana na umekuwa character ambaye watu wengi wamekuwa wakikuzungumzia kwa uzuri. Na wengine pia wanatoa comment ambazo zipo negative kwa maana ya character ambayo ulikuwa umeibeba. Umecheza kama umetumia mfumo dume.
Kumbuka wale tumewalea wakiwa wadogo.
Kaa naye chakula. Toka. Kwenda.
Sijui nikisema mfumo dume utakuwa unanielewa.
Ni ubabe, mfumo dume wa ubabe.
Nataka Neema aende kule alipopewa ujauzito, sio kwangu.
Character ambao umecheza ile maisha ya kibabe, hutaki kuelewa wala hutaki kuambiwa chochote. Yaani kwa nini ulifikiria kufanya kitu kama hicho?
Cha kwanza, yale mimi sio maisha yangu halisi. Kwa hiyo maisha yangu halisi mimi ni muda wote niko nina furaha. Kwa hiyo script ndio iliniwia nifanye vile. Kwa hiyo nilikuwa sina budi kufanya ndani ya script.
Haya mambo ni ya kiume sasa tunavaa sisi wanaume. Sawa? Ili uniambie ule ujauzito ni wa nani? Alafu niko kistaarabu kabisa.
Na kweli tumeona ulitendea haki kweli kweli, lakini ulionyesha chuki kwa shemeji yako ambaye mimi siamini kama alikuwa anakupunguzia au anakuongezea chochote. Ulikuwa unamchukia. Kulikuwa kuna sababu gani ya kumchukia shemeji yako kiasi kile?
Mimi kama nilivyokuambia, kwa hiyo yani nilikuwa natembea tu ndani ya script. Kwa hiyo script ilikuwa inanitaka nifanye vile, kwa hiyo lazima nifanye kile kitu ambacho nilichoelekezwa na director pamoja na script. Kwa hiyo sio kwamba nilifanya vile labda useme labda ni chuki binafsi, hapana, kwa sababu script ilinitaka nifanye vile, ndio maana nilitembea ndani ya script.
Itakuwa ile nyumba ina matatizo mume wangu.
Haya matatizo tuwafanyeje? Akija matatizo yanaishi.
Tungoje. Arudi aje jifungulie hapa hapa.
Nilishazungumza, sitaki Neema akae hapa nyumbani kwangu. Nishazungumza bwana.
Asante. Lakini pia tumeona kwenye Bad House hiyo hiyo tumeona shemeji yako yule mdogo alikuja kukupa taarifa kwamba shemeji yako huyu baada ya kumfukuza kule alipo anaishi maisha magumu sana na changamoto nyingi. Hiyo kwako wewe uliipokeaje? Tunaona kama uliipokea tofauti na ambavyo watu wengi walitegemea.
Sawa? Maana mpendana wale wenyewe wanabidi watu maisha yao kaishi huko bwana. Na kwamba kwa fikra zangu najua yule jamaa ana pesa nyingi sana yule. Pesa nyingi sana anazo yule.
Sio kama hivyo unavyofikiria shemu. Hali niliyomkuta nayo kule ni mbaya, na yeye mwenyewe anasema ile nyumba anayokaa pale ina mauzauza.
Sio mauzauza na wewe bana. Yule hawezi kuwa na mauzauza. Hiyo ni mimba, hiyo mimba. Mimba siku zote waga itakagi watu namna hiyo. Labda inawezekana mtu anamchukia mume wake, anamchukia mpenzi wake, labda mwanaume anamchukia mwanamke, utajuaje? Mimba imefanyaje? Mauzauza ya wapi?
Sio hivyo mume wangu.
Yeah, lazima nipokee tofauti, maana kwa sababu script ndio ilikuwa inaniambia nipokee vile, lakini kwenye moyo wangu, maana ile movie iliniwia, yani ilikuwa imeingia kwenye moyo, nilikuwa namuonea huruma, lakini script ilikuwa inataka mimi nimuonee huruma, ndio maana nilikuwa muda wote nilikuwa niko mkali.
Sawa sawa. Lakini kubwa zaidi ambalo watu wengi wanatamani kujua, baada ya kwenda kwa shemeji yako
Ikiwezekana na hata wewe mwanamke utakuwa muone ukiendelea kubishana na mimi.
Hamnitishi na wala haondoki mwanamke hapa ndani.
kuna tukio liliona pale lilikushtua nafikiri, ila baada ya kurudi sasa nyumbani ukamueleza mke wako na ikakulazimu sasa wewe na mke wako baada ya kushauriana muende mkamchukue mdogo wako, lakini wewe hukutaka kwenda kwa sababu gani?
Ile tukio kwanza kwenye ile scene niliona jini.
Ina maana kitu ambacho niliogopa, japokuwa nilikuwa script na nitaka niwe jasiri, lakini kwenye moyo wangu wenyewe nilikuwa naogopa. Japokuwa script nataka niwe jasiri, lakini ndio hivyo.
Kwa hiyo ulikuwa unaogopa jini ukashindwa kwenda kumchukua yani shemeji yako.
Unaona shehe, ile jini bwana linaweza likaja likanifanya kitu kibaya afu ikawa tena changamoto. Kwa hiyo maana unaona nilivyorudi nyumbani
Yule jamaa anafuga jini.
Jini?
Oh, yani kiukweli nimeamini maneno alikuwa anazungumza shemeji Mwina.
ngana mshawishi sasa wife afanyaje? Aende akamchukue mdogo wake.
Ukamfuata Neema arudi nyumbani.
Nashukuru mume wangu.
Yaani ndio hivyo.
Ila sasa mume wangu, habari za majini tena. Wewe ndio mwanaume ungeenda. Mimi siwezi kupambana na lile jini.
Mimi nishazungumza, Neema arudi nyumbani. Wewe ndo mdogo wako. Sawa. Kwa hiyo ni hiari yako ukamchukue au umwache huko. Sawa? Nenda kupumzika.
Mr. Nguvumali, tunatamani kujua, mimi binafsi pia natamani kujua, nafikiri na mashabiki pia wanatamani kujua ni changamoto gani ambazo ulipitia kwenye filamu ya Bad House.
Changamoto zipo nyingi, kama ukiangalia mimi script ilikuwa nataka niwe mkali. Kwa hiyo alafu mimi hayo maisha huwa sina.
Wewe sio mtu wa hivyo kabisa.
Hapana, wewe mwenyewe unanifahamu, mimi maisha yangu mdoto huwa natabasamu. Sasa ile script nataka mimi niwe mkali sasa da, mpaka muda mwingine tulikuwa tunagombana na director kwa sababu nakuwa mkali, muda mwingine nacheka mwenyewe.
Okay.
Sasa ilifika wakati ikabidi sasa nione sasa ngoja nifanye kazi. Maana mpaka unaona nilikuwa mkali ile zaidi mpaka hata wananiogopa.
Na wewe sitaki kusikia chochote kuhusu Neema. Kaa kimya hivyo hivyo nitakunyonga. Shubaa miti. Nitakukwangua kule mtaani kwenu. Haya, kafanya shughuli zako.
Maana kwa sababu sasa kabisa nijitoe, niutoe sasa uhalisia wangu. Kaza kumbe Nguvumali mwingine ndio yuko hivi.
Okay. Pia tunatamani kujua katika Bad House ni sini gani ambayo wewe yani kwako yani sema ukiangalia kuna muda ukikaa ukiangalia unasema ya ile sini kali.
Shehe, huo ni uchokozi bwana.
Tuambie japo sini gani yani kidogo tu.
Sini ambayo nilikuwangu yani beta ni ile sini ambayo nimetoka pale sebleni naingia chumbani. Nimeenda kupumzika, wife ananifuata.
Alafu kinachoendelea.
Tulikuwa tunazungumza, wife ananibembeleza pale nini, lakini ndio hivyo. Kuna mtu ambaye hapendi kubembeleza ndugu yangu.
Basi nashukuru, naomba turudi nyuma kidogo. Umesema wewe sio mtu wa kuishi maisha yale, kwa maana ya kwamba haupo katika hiyo mifumo. Unawaambia nini wanaume wenye tabia kama zako kwenye Bad House?
Zile tabia sio nzuri. Kwanza mimi mwenyewe kwenye Bad House kama ulikuwa unafuatilia sana, na kuwa sio mtu yule ambaye kusikiliza sana watu. Na maana mtu akizungumza mimi namclash pale pale. Kwa hiyo nawashauri tu watazamaji kwamba wawe wasikivu. Hata kama kuna tatizo kidogo wapate muda wa kusikiliza ili kulitatua lile tatizo. Maana ila ukiendelea muda wote kuwa mkali kuwa mkali inakuwa tena inakuwa inaleta madhara kidogo.
Inaleta madhara. Asante. Pia nafikiri wapenzi watazamaji wanatamani kingine kujua zaidi kuhusiana na Nguvumali. Wanataka kujua Nguvumali tofauti na movie ya Bad House, ni movie gani nyingine ambayo umeshiriki au wategemee kupata kazi yako mpya wakati gani?
Mimi nina movie nyingi ambazo nimeshiriki. Kuna movie ambazo nimecheza nyuma zipo, ukiangalia ukiingia hata YouTube ukaenda sinema zetu ukiangalia movie zipo, lakini nina movie ambayo inatoka mwezi huu wa 4 inaitwa Mke Msungo. So Mke Msungo.
Inaitwa Mke Msungo. Hiyo rahisi itakuwa ni bonge ya movie.
Aya, maana kwa wengi ukimwambia Mke Msungo anakuwa haelewi, lakini Mke Msungo kwa sisi watu wa pwani tunasema mwanamke ambaye hajafundwa.
Okay.
Kwa hiyo mwezi wa 4 huu movie inatoka, kwa hiyo watarajie vingi kutoka humu.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Tunatamani kujua japo kwa uchache kidogo kuhusu yule shemeji yako mdogo. Mashabiki wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na yeye. Vipi hiyo imekaaje? Bado tuko naye au imekaaje?
Kwanza nipende kuwaambia mashabiki pia ni taarifa kidogo ambayo ya kusikitisha. Yule kijana Muhina yule ambaye amecheza kama shemeji yangu yule wa kiume, yule hatutokuwa naye kwa sababu yule kijana amefariki. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu kama sisi kama wasanii au mimi kama msanii imeniumiza, kwa sababu nilikuwa natamani kuendelea naye kufanya naye kazi, lakini ndio hivyo, Mungu amempenda, basi hatuna budi kumuombea Mungu amrehemu.
Poleni sana.
Asante, shukrani. Kwa hiyo hata hivyo tuna muendelezo wa Bad House. Sasa sijajua kama Director itakuwaje, lakini yeah, itaendelea Bad House.
Itaendelea. Kwa hiyo mashabiki waamini kwamba Bad House bado tuko nayo.
Inaendelea, yeah, lakini kwa upande wa Muhina kule ndo basi tena.
Basi tunashukuru sana.
Sasa shukrani.
Asante sana. Ni sinema zetu Singida ndani ya Singidani Movie Star. Pia ewe mshabiki wetu usisahau kusubscribe channel yetu, pia kucomment, kulike ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification na kazi nzuri zijazo.